Kutokea station hapa bwana, tunazungumza football. Pembeni na Simba, pembeni na Young Africans, wote wakiwa wamevaa suti leo, sijui ina maana gani, lakini nataka nianze bwana na Juma, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Mambo vipi master?
Ah, amani, niambie mzee.
Kama kawa.
Kama kawa, alhamdulillah, kumekucha salama, namshukuru Mungu ametuamsha. Kama ilivyo ada, tupo kwenye maskani yetu ya football. Tunazungumza football. Lete maneno.
Mzee Masatu pale ameniambia bwana, ukiangalia watu wa Yanga leo kinyonge sana, lakini hawatoi sauti, na hapa anakuambia bwana utoe sauti. Lakini kubwa tu tuanzie na sakata ambalo wanachama na tuseme mashabiki na wanachama wazee wenu ambao wameshinda kesi kwa mujibu wa sheria Mahakama Kuu, wakisema kwamba uongozi uliokuwa madarakani hivi sasa maanake ni batili kwa mujibu wa katiba ambayo ilitumika kuweka madarakani na mahakama ikiwa imewapa haki hiyo kwamba wameshinda kesi kwa sababu katiba ambayo ilitumika ilikuwa ni batili kwa mujibu wa mahakama. Wewe una kitu gani ambacho unaweza kusema kama itatokea hivyo sasa uongozi huu unatakiwa uondoke madarakani?
Nashukuru kunipa hiyo nafasi, lakini pia hilo jambo mimi nililipokea kwenye saa 4 saa 5 hivi usiku. Lakini mimi ni watulize watu wa Yanga na wanachama mashabiki. Haya mambo yanayofanywa tunajua yanaanzia wapi na sababu ni nini na lengo lao ni nini. Umeona bwana? Tunaomba watu wa Yanga wote wawe na utulivu. Leo kuna conference, nafikiri mmeambiwa saa 7 wote waandishi mmeitwa Jangwani. Nisiwe msemaji sana kulisemea hili, japokuwa nitaongea kidogo. Ally Kamwe na uongozi nafikiri wataizungumzia kwa mapana. Umeona bwana? Watabainika hao wazee wanaongea na wana aim gani na makusudi yao nini. Lakini wana Yanga jana tulikuwa hatuna tempa na hilo. Tulikuwa tunajadili kitu kingine kabisa. Yaani katika kitu ambacho hakijatushtua ni hicho. Sijui umenielewa. Watu wa Simba wanajitahidi kutupigisha shoti.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Umeona bwana? Sasa Masatu anakuambia tumekuja tumesiji tuna mashaka hapa. Jana kitu ambacho tulikuwa tunajadili ni tofauti kabisa. Jana tulikuwa tunamjadili Edo. Sio swala la engineer kabisa. Tulikuwa tunamjadili Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe amefanyaje?
Nafikiri huko tutakuja watu malize kwanza hili. Umeona bwana? Kwa hiyo hatuna tempa. Tupo kwenye kipindi cha utulivu. Nafikiri kuanzia saa 7 saa 8 majibu yatapatikana. Nini kimefanyika kama wazee, kwa sababu haiwezekani mambo aliyofanya engineer leo hii mje kutupigisha shoti ya kitoto kama hiyo.
Ni sawa amefanya mambo makubwa na kila mtu anakubali, lakini wazee kwa mujibu wa katiba wanasema katiba
Wazee wao wazee gani kwanza, wazee gani?
Wakina Kagoma. Wakina Kagoma.
Wewe unakuingia akilini kweli?
Mimi si nimeona kwa taarifa ambayo imetokea kwa mujibu wa mahakama.
Ngoja nikwambie shehe wangu, nimesema hilo jambo mimi sitaki niliingie kwa undani zaidi nikawa kama msemaji. Jibu litapatikana, lakini nasemaje? Hii shoti tunaijua ilipotoka.
Imetoka wapi sasa? Hiyo ndo nafasi yako ya kuizungumzia.
Imetoka kikeni huku, upande wa kikeni, lakini shoti ya kitoto sana. Unajua sisi Yanga tulivyo, combination yetu, matawi yote, uongozi wote, hakuna interaction ya hata mtu. Kwa hiyo umoja wetu na solidarity yetu, hawa jamaa wanataka kutunani. Sasa wameanzia juu. Engineering mtu mwingine kabisa rafiki yangu. Hawezi. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri saa 8 jibu kamili litapatikana.
Umesema nyinyi kuanzia matawi, uongozi pamoja na wanachama wote mnaongea lugha moja.
Wote lugha moja.
Mzee Kagoma anasema kwa mujibu wa katiba yenu ilitakiwa kwenye uchaguzi wanachama wote walitakiwa kushiriki na sio vile ambavyo kama mlifanya nyinyi, kwa maana kuchagua wawakilishi wachache, labda mwenyekiti, katibu na wajumbe watatu kwenda, ile ni batili kwa mujibu ambavyo wa katiba yenu anasema.
Sasa mzee wangu mzee Kagoma, kwanza tunamheshimu sana mzee wetu, umeona bwana. Haya mambo unajua Manji alishawahi kumwambia mzee Akilimali tena kwenye mkutano mambo kama haya. Kuna mambo ya chumbani wewe unaongeaje nje? Sijui umeelewa. Manji alimcharaga mzee Akilimali, mzee wangu nakuheshimu na kila kitu, lakini kuna vitu unakosea na akakiri. Sasa leo hii hata kama kweli umetokea kutokea ndio ya kuongelea kama hivyo kweli?
Sasa yeye ataongeleaje chumbani na wakati mmemtoa nje ya mfumo?
Mfumo gani katolewa? Nje ya mfumo vipi katolewa?
Zamani sasa alikuwa kiongozi wa matawi.
Sasa kwa nini alitolewa? Si kuna sababu? Ndio nasema hizi nafasi watu walizozikosa wanataka kutupigisha shoti. Lakini katika hilo hawezi kufanikiwa. Nielewe mzee wangu hapo. Subiri saa 8 utapata majibu kamili mzee.
Sawa. Wewe nije kwa Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu.
Upo na kijana wako Juma hapo, nadhani umemsikiliza kwa uchache, lakini pia taarifa ambayo imetolewa na Mahakama Kuu nadhani jana imekufikia na umeisoma, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unapenda kufuatilia mashauri vizuri. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na sakata hili, swala hili la uongozi wa Young Africans ikisemekana kuwa ni batili?
Mimi nafikiri Juma amezungumza hapa, lakini kikubwa nitumie maneno machache tu. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Yako ya kimsingi sisi sasa hivi natakiwa tuzungumze kama Simba, na ni ngumu sana kwenda kujadili maamuzi ya mahakama kuu ambayo tayari yameshafanyaje, yameshatoka. Moja tu, kama ungenipa nafasi ya kuwashauri ndugu zangu hawa,
Washauri.
niwaambie tu kwanza waheshimu maamuzi ya mahakama ambayo wafanyaje yaliyotoka. Pili, wakae chini waangalie namna ya kutengeneza mambo yao, maisha yafanyeje, yaende. Na kwa nini sitaki kuyazungumza? Mimi nimeshazungumza haya mapema, sina sababu ya kuyarudia. Hawa vitetete mkuja sasa hivi ndio wanaanza, tuna kikao, sisi tutakutana saa 7. Huyu mimi nishamueleza huyu,
Usinite huyu tafadhali bwana.
nimemweleza miezi 6 iliyopita,
Yaani umenielezaje? Ongea kwenye mic sasa, unasikika hapo? Watu wanakusikiliza, umenielezaje?
ila nimesema ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Ngozi.
Hawezi kuongea huyo.
Sasa hivi tunachozungumzia sisi tunazungumzia Joshua Muntari.
Kumbe ulimpa za ndani kabisa huyu. Miezi 6 nyuma.
Nilimwambia, nilimweleza.
Yaani sema mtu wa Yanga azipate yeye.
Leo hapa Juma anazungumza kitu kidogo, anachekesha kabisa, jamaa akawa ananifunya funya hapa. Anasema wao hawana tempa. Lakini baadaye anakuja anasema waandishi wa habari leo tuna kikao saa 7.
Si wameitwa conference? Unajua nakwambia kitu kisheria, nisikilize, kisheria hili jambo lazima lizungumzwe. Umenielewa bwana? Kwa sababu taharuki inapotokea, umenielewa bwana? Na hususan mnayo nyinyi watu wa Simba. Yaani mimi tangia jana watu wanaonipigia simu ni watu wa Simba. Wenyewe kwenye magrupu tuko kawaida tu. Umeona bwana? Ndio maana uongozi unawaita waandishi, unaita waandishi.
Natoka tu.
Huyo anakuambia aliniambia mimi, aliniambia kitu gani? Si akisema Watanzania wakisikie.
Kwa maana yake statement ile ya mahakama haijawastua.
Kabisa haijatushtua. Kwa sababu kama ni kweli na sisi tunaweza tukapili. Si umeelewa bwana? Ndio maana nasema haya mambo. Kwanza walikuwa wapi muda wote?
Lakini maana yake mkiapili, maana yake tamko la mahakama linatakiwa lifanywe kazi.
Lifanyiwe kazi. Maana yake ni kama ikitokea
Maana yake kwa muda huu uongozi ni
engineer, ngoja brother, engineer ana miaka mingapi Yanga?
kama mitatu.
Kama mitatu. Shauri lao walipeleka lini? Yaani shauri lao walipeleka lini? Ndio tujadili hapo, kwa sababu miaka mitatu huyu mtu alikuwepo. Umeona bwana? Shauri lenu mmelipeleka lini mpaka leo anatoka hayo majibu? Ndio maana nasema hiyo shoti ya kitoto sana.
Hamna wasiwasi nayo.
Kabisa.
Niko Kisugu.
Wewe unaona uliniambia afu uongee ulichoniambia.
Nimesema ya Ngoswe wachie.
Unaona hapo anarudia hapo.
Sisi tumepiga koti zetu, hatuna pressure.
Hawezi kusema hapo.
Sio, umeelewa vizuri? Nimesema sisi tunahitaji kuzungumza nini ya kwetu. Wakaenda kupingana na sheria za mahakama za kwao, wakaenda kuweka vikao vitakuwa vya kwao. Na waandishi wa habari mmeitwa, nendeni.
Ni haki yao.
Ila anachokusudia mimi kuona mwanaume yoyote huyo saa 7 aje kupinga amri ya mahakama.
Unajua ngoja nimwambie kitu kimoja.
Nataka nione mwamba hiyo saa 7 amepokwenda waandishi wa habari apinge amri ya mahakama. Tena unapozungumza mahakama, malizia maneno matatu kuu.
Wa Simba bwana ni.
Wewe saa 7 saa 8 ndio unataka uone.
Watu wapinge kauli ya mahakama, waseme bwana hizi kauli za kiujanja ujanja shoti. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Ngoja. Unafurahi tu.
Sasa unaona masaa.
Mimi nafurahia, nakosaje kufurahi? Wao usajili kama ule uliofanya wa uhakika, usajili ambao tuna imani kwamba tunakwenda kuiona Simba yenye faraja, tunakwenda kuiona Simba, nakosaje kufurahi? Wewe nichunguze mimi sababu nafanya interview sana, mimi sigonge makoti, kwa sababu kinachokuja mbele ndani ya timu yangu nakijua.
Hiyo ndio hoja. Mambo ya Yanga kijana.
Tuguse kidogo na swala la Clatous Chota Chama. Mpaka jana ilikuwa mjampa release letter, kwa maana ile barua ambayo inamwezesha kufanya kazi tena katika klabu nyingine.
Ni vitu vya kitaratibu na vya kisheria.
Mimi nafikiri jambo liko wazi tu hili. Kama Simba wameshindwa kutoa release, taratibu za sheria zipo. Zifuatwe ili maisha yafanyeje? Yaendelee.
Kwa nini mpaka zitumike
Kanuni ninavyojua mimi, klabu kama ikukupa release letter, unakwenda kwenye chama cha mpira, chama cha mpira kijiridhisha kwamba huna mkataba na hiyo timu, chama kinakurelease, kuna shida? Kuna muda wengine waandishi wa habari wasaidieni kanuni watu wajue. Hili sio jambo la jambo, ni jambo simple tu. Kwa hiyo yeye mshaurini. Kama jinsi ambavyo nyinyi mnavyosema, kama ikawa kweli kwamba Simba ameshindwa kumpa release letter, ziko taratibu za kufuatwa kwenye chama cha mpira akapata release.
Kwa hapo unamshauri sasa chama, mshauri hapo.
Wewe uliosema mpelekee chama hizo kama weka kulalamikia.
Sasa shauri limepelekwa TFF na jana tumesikiliza.
Na ndio maana kapeleka TFF kwa sababu kajua utaratibu wa sheria ndivyo unavyofanyaje? Unavyohitajika. Sisi jambo la chama tushasema muda mrefu tumefanyaje? Tumefunga. Tulia habari za Kagoma.
Vipi kuhusu Kagoma?
Yuko huko Misri anavaa mazoezi, anajiandaa pre season. Hizo ndio taarifa za kuzungumza. Tuulizie swala la Simba Day, wiki ya Simba Day inakuja. Wana Simba namna ambavyo tunajiandaje? Tuzungumzie namna ambavyo Simba sasa hivi katika simu kuna kitu kinaitwa Simba Bando. Ndio vitu ambavyo vya kuzungumza kwenye Simba. Wala tuletee habari za kesi za mahakama sisi.
Hebu tumegee kidogo performance, maana najua utakuwa unapenyezewa performance za wachezaji wapya huko.
Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Simba, nenda utamsikia mwalimu mkuu anahojiwa anazungumzia performance, Captain Mohamed Hussein Tshabalala anazungumzia performance, ili kuona namna ambavyo maandalizi yanavyokwenda. Maandalizi yanakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Sisi sio vilima, tutakutana.
Na nani?
Sisi sio vilima, tutakutana. Tunapokwenda kusajili wachezaji wapya zaidi ya 12, 13, tumekwenda kufanya fagio la kusafisha kuona namna ambavyo tunaitengeneza upya timu yetu inarudi kwenye ushindani.